Karibu sana katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo wakina Jacqueline walikuwa wanafanya mchakato wa kuweza kumuokoa Mustafa mtoto wa mzee Jarome. Na wakiwa katika yale magofu walikuwa wamemtuma Roberto aliyekuwa mle ndani na ndiye aliyewapa taarifa kwamba Mustafa atakuwa akisafirishwa kuelekezwa katika majengo hayo. Hivyo akina Jacqueline walitakiwa kulivizia gari hilo na kuweza kumtoa Mustafa kabla gari halijafikia majengo hayo. Wakina Jacqueline walifika nje kidogo ya majengo yale na kujificha kwenye vichaka vilivyokuwa vimestawi vizuri na kuelekeza silaha zao barabarani, na ndani ya muda mfupi ilisikia gari ikija upande wao. Naam, hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 5 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Surutani Uwezo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya S-Mix app utaweza kuzipata simulizi zetu nyingi na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 5. Jasmine, jiandae, gari bila shaka ndo lenyewe hilo. Jacqueline alimtaarifu Jasmine ambaye alikuwa mbele yao kidogo, ambaye alipewa jukumu la kuhakikisha anazitungua tairi za gari hilo, na ilifanywa hivyo kutokana na shabaha aliyokuwa nayo Jacqueline. Piu piu. Ulikuwa ni mlio mkubwa wa matairi wa gari hiyo aina ya Toyota Noah, hiyo ikiwa ni kazi ya Jasmine ambaye alitumia silaha yake aina ya Tiger Shoot 101 yenye kiwango cha kuzuia sauti kusikika, huku lenzi yake ikiwa na uwezo mkubwa sana wa kusogeza kitu kilicho mbali na ukifanya chochote kile unachokitaka, huku ikiwa na bomba mbili za kutema risasi. Dereva ilibidi ashuke chini kuangalia ni nini alikanyaga mpaka tairi zote kupiga mlio huo uliopelekea upepo kuisha. Suka, umebaini nini kwenye hii hali? Kwa nini imekuwa hivi? Carolina aliuliza akiwa na tochi yenye mwanga mkali sana, akisaidiana na dereva kumulika eneo lile kuona kama wanaweza kuona chochote cha kusaidia, lakini hawakuweza kuona chochote kile. Na ndipo Carolina aliposhtuka hivi, alirudi mpaka kwenye gari na kumulika tairi la mbele. Shabash, alijisemea mwenyewe kwa kile ambacho alikiona kwenye lile tairi. Kuna nini madam? Dereva aliuliza baada ya kusogea hapo na kumkuta Carolina akitamka neno la mshangao. Angalia hapa. Carolina alimuonesha sehemu iliyotobolewa na hivyo kubaini kwamba kuna mchezo umefanywa, na ndipo akaona waangalie na matairi mengine kama yana matundu hayo walioyaona kwenye tairi la kwanza. Lakini kabla hawajafanya lolote lile, wakajikuta wakiwekwa mtukati na kupigwa na vitu vizito kichwani kwao na kuwafanya kupoteza fahamu. Haraka Jasmine, ushishi ni wadogo huko ndani ya gari, tuna muda mchache sana kuwepo eneo hili. Jacqueline alitoa maagizo hivyo Kintitiano alifungua mlango na kumtoa Mustafa ambaye alikuwa akafungwa pingu mikononi na miguuni, huku akiwa kazibwa mdomo na solotepu nyeupe iliyomfanya ashindwe kupiga kelele yoyote ili ya kuomba msaada. Walimfungua kamba na ile solotepu na ndipo alipopigwa na butwaa mara baada ya kuona kina Jacqueline wakiwa kwenye sura za kazi. Dada Jacqueline, wewe Jasmine, na wewe uko hapa? Mlirudi lini kutoka Tanzania? Mustafa alijikuta akitokwa na maneno baada ya kuona kina Jacqueline. Ni baada ya kutengwa na familia yako kutokana na kupotea kwako Mustafa, hasa mama yako. Ilibidi tuje huku kuupigania uhai wako kabla haujafanya chochote kile, na tumefika leo hii. Jessica alimjibu Mustafa huku akisogea pale kutokea porini akiwa na tochi mkononi. Kutengwa na familia yangu, Jessica, na wewe uko hapa? Na mlijuaje kama mimi niko huku? Mustafa aliendelea kuuliza maswali yake. Utapata majibu maswali yako yote muda ukifika, kwa sasa bado tuna kazi ya kufanya. Jessica alihitimisha kwa kusema hivyo kisha kuungana na wakina Jacqueline kuwapiga pingu Carolina na dereva yule, kisha wakarudi zao porini na kutulia. Jacqueline alichukua simu yake na kumtumia ujumbe Roberto. Dogo, huku kazi kuisha. Hivyo unaweza kuondoka hapo haraka sana kabla ya kushtukia. Tulipo hapa si mbali sana kutoka hapo ilipo gari aina ya Toyota Noah. Njiani angalia chini, kuna alama tumeichora, basi fuata hiyo. Roberto alipoisoma message haraka sana alishuka kwa tahadhari pale juu na kuanza kuondoka eneo lile. Usivute hatua nyingine kwenda mbele au nyuma, tulia hivyo hivyo mwanaharamu mkubwa wewe. Sauti ilitoka nyuma ya Roberto na kumfanya kushindwa kuvuta hatua mbele na kujikuta jasho likipishana mwilini, japo kulikuwa na baridi kali eneo hilo. Hivyo akajikuta akienda chini na kupiga magoti.
Unajidai jeuri kufuatia mambo yasiyo kuhusu, sio? Aliulizwa swali na mtu aliyemfuata pale chini alipokuwa. Roberto aligeuka nyuma kuangalia mtu huyo yuko na wakina nani, japo kulikuwa na giza lakini hakuweza kuona kwamba yuko na mtu mwingine yoyote. Hivyo hakuona sababu ya kutumia nguvu wakati huo, hivyo akajipanga kumkabili adui yake kwa namna ya kipekee kabisa. Na kuuliza tena, umefuata nini hapa na wewe ni nani? Yule mtu alimuuliza tena Roberto akiwa kamsogelea pale alipokuwa, lakini hakumjua aliyekuwa anamchezea na vimaswali vyake ni nani. Roberto alimwangalia usoni jamaa yule kabla ya kumjibu alichokifanya ni kumtemea mate usoni. Unafanya nini mjinga? Unaweza kunitemea mate yako machafu mimi? Lakini kabla hajafanya chochote akashtukia akikutana na mchanga machoni mwake uliomfanya angue kilio kutokana na maumivu ya macho yaliyokutana na mchanga kuingia machoni. Macho yangu, macho yangu jamani, nisaidieni mwenzenu. Alipiga kelele kuomba msaada, na wakati huo Roberto kitambo alinuka na kutokomea gizani. Kelele zile ziliwashtua kina Robinson kule ndani na kutoka haraka zilikotokea kelele hizo. Walifika nje na kumkuta mwenzao akiwa na garagara chini kwa maumivu ya macho na mikono kupishana machoni. Umepatwa na nini wewe? Nafiwe alimuuliza mlinzi huyo baada ya kumfikia. Madam, tumebainika kuna mtu alikuwepo ndani ya jengo hili akiwa anatoka nje. Niliweza kumuona na ndipo nilipomfuata na kumkabili, na kabla hajafika popote pale. Hilo nilifanikiwa, kwani alitia amri ya kuweka mikono yake juu, nikabaini kwamba ni mchovu tu, haina haja ya kuwaiteni ninyi. Kumbe nilijidanganya. Akanitaibu na kunimwagia mchanga machoni na kukimbia. Alitoa ufafanuzi wake mbele ya wakubwa wake. Kelele we nyang'au mkubwa usiyekuwa na haya. Hivyo nafikiri kama maneno yako ya kijinga nitayakubali kijingajinga, sio? Na kwa kuwa umesababisha adui yetu atoroke mikononi mwetu, hauna sababu ya kuendelea kuishi. Kwani wewe ni askari mzembe. Robinson, muongozi safari yake huyo, akawasalimu wote waliokuwa kuzimu. Madam Nafiwe alionyesha roho yake mbaya kwa mlinzi ambaye alitakiwa kupatiwa msaada, lakini yeye akaamuru auawe. Na Robinson alipatiwa jukumu hilo ambalo hakulilazia damu, alimsambaza ubongo wake pale pale, kisha akamvutia ndani ya jengo lile na kuondoka zao. Halafu akina Dorin, yani Carolina, wanacheza na akili zangu, haiwezekani mpaka sasa hivi hawajafika. Nafiwe aliendelea kuwaka baada ya Dorin aliyejitambulisha kwa Roberto na hoteli aliyofikia kama Carolina kutotokea mpaka muda huo. Inawe Tom kabla hajamalizia kuongea maneno yake alikatisha baada ya kuliona gari mbele yao. He, gari si hilo hapo mbele? Aliwaambia wenzake waangalie gari lao ambalo lilikuwa mbele yao. Simamisha gari dereva hapo kwanza. Nafiwe alimwamuru dereva kusimamisha gari huku yeye akichoma bastola yake na kuishika mkononi, huku akina Tom na wenzake wakifanya hivyo hivyo. Baada ya kushuka walifuata lile gari kwa tahadhari kubwa sana, na baada ya kulifikia walikutana na milango ikiwa wazi, huku matairi yakiwa hayana upepo na chini yake ukiwa na kamba ambayo ilitumika kumfungia Mustafa pamoja na sorotepu zilizotumika. Washenzi wameshajua uwepo wetu Namibia, na si wengine waka vyote vile na kina Jacqueline tu hawa madam. Tuna kazi ya ziada kuhakikisha kwamba Doreen anapatikana. Tom alimwambia Nafiwe juu ya hisia zake kwa kilichotokea hapo. Liacheni hilo, tuondoke zetu tukajipange upya, maana kazi imerudi mwanzo kabisa yani. Madam Nafiwe aliwaambia wenzake na kuondoka zao eneo hilo kurudi maskani kujipanga upya. Nyumbani kwa Mzee Jarome. Mzee Jarome alikuwa anatoka nyumbani kwake kuelekea kwenye majukumu yake mida ya asubuhi, akashitushwa na honi iliyopigwa nje ya geti. Hivyo aliuendea mlango na kuchungulia nje kupitia nafasi ya mlango na hakuona chochote. Ndipo alipoona aufungue mlango na kuchungulia nje. Hakuamini macho yake kukutana uso kwa uso na mtoto wake Mustafa. He, Mustafa mwanangu. Mzee Jarome alijikuta akilitaja jina la mtoto wake huku akiangalia nyuma yake kama kuna nani kaongozana naye. Naam baba, mimi mwanao, alimjibu baba yake huku akikumbatiana kwa furaha. Mzee Jarome alijitoa kwa mwanae na kurudi ndani huku akipiga makelele. Mwanangu Mustafa amerudi jamani. Amerudi, amerudi mke wangu, hebu njoo muone mwanao. Hali ile ilimshangaza sana Mustafa akiwa haamini anachokiona kwa baba yake kwa anayoyafanya ambayo hakuwahi kuyaona hapo kabla, na ndipo mama yake alipotoka nje kuhakikisha alichokisikia kwa mume wake. Hakuamini macho yake baada ya kumwona mwanae Mustafa. Kutokana na kupata furaha iliyopitiliza ilimfanya Bi Elizabeth kuanguka kwa mshtuko. Mama, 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 no, wake up mom.
Mustafa alijikuta akipiga kelele huku akikimbia kumwahi mama yake, huku mzee Jerome akiwa naye kapigwa na butwa pale pale alipokuwa kasimama, akiwa hajui afanye nini. Amfuate mke wake au afanye nini, alishia kuduaa tu. Hivyo ikabidi Mustafa mbebe juu kwa juu mama yake na kumkimbiza mpaka chini ya mti wa kivuli ulio kwenye bustani ya maua na kuchukua kipepeo kisha kuanza kumpepea. Upande wa kina Jacqueline, mdogo wangu umeua, umemrahisishia kifo huyu. Mimi nilitaka afe taratibu kwa mateso makubwa ambayo angemfanya ajutie kwa maovu yote aliyoyafanya, ila ndio hivyo tena, umeshindwa kuzuia hasira zako mdogo wangu. Jacqueline alimlaumu Roberto kwa alichokifanya kwa mtu ambaye walitegemea kumtumia kama daraja la kuwafikia wabaya wao. Dada Jacqueline, na kuhakikishia kuwakamata washenzi mmoja baada ya mwingine kwa kutumia weredi wangu, lakini si kwa kumtumia nyang'au mlaaniwa, na kama nimewakosea naombeni mnisamehe, lakini roho yangu safi kwa sasa, japo bado waliokuwa nyuma yake. Roberto alimjibu Jacqueline na kumhakikishia kuwa kazi ndio imeanza na ameahidi kuwanasa mmoja baada ya mwingine, na katika hilo hakukuwa na la kufanya zaidi ya kuangalia mbele. Usihofu Roberto, wala kujutia ulichokifanya juu ya adui yako, kwani hata ningelikuwa ni mimi nisingelivumilia hata kidogo kumwona adui mbele akivimba ili hali yeye mwenyewe akakiri kuhusika na mauaji ya mama. Pia tuliongea vile kwa kuangalia mafanikio ya haraka, lakini kwa maneno yako tu tunaamini kwamba tutafika target yetu. Jasmine alimuondoa hofu Roberto na kumwahidi kushirikiana kwa kila kitu na hakuna haja ya kuleta mgawanyiko baina yao kisa tu kilichotokea. Hivyo waliinuka na kukumbatiana pamoja kuashiria kuwa jeshi linaanza upya. Kisha Roberto na Titiana walikabidhiwa chakula wale, huku akina Jacqueline wakichukua miili ya kina Dorin na dereva wake na kuipeleka kwenye kichaka kilichokuwa karibu na barabara, kisha walirudi. Roberto, mnaonaje muendelee kupata chakula garini huku tukipiga hatua mbele? Jacqueline aliwauliza wakina Roberto kama kuna uwezekano wao kupiga chakula kwenye gari ili sehemu hiyo waondoke mara moja. Why not? Inawezekana kabisa, alijibu Titiana na kuinuka kisha kumvuta mkono Roberto aliyekuwa bado kainamia chakula na kisha kuliendea gari. Waliingia na safari ilianza mara moja. Turudi hotelini kwanza tukavute muda pale mpaka itakapofika usiku, ndipo tuingie mtaani kuendeleza na operesheni yetu ya mtaa kwa mtaa. Jacqueline aliwaeleza wenzake wanaenda wapi muda huo. Kila mmoja alimuunga mkono na Jasmine alitoa pendekezo lake wakiwa pale hotelini. Mnajua nini? Tukifika pale itabidi turudi kwenye chumba cha mpuuzi Dorin, tunaweza kuambulia chochote, na pia kama itawezekana itatubidi tukaona operator manager wa kitengo cha security tuweze kuzipitia CCTV kamera za chumba kile, lazima tutapata pa kuanzia. Kweli kabisa hiyo yenyewe, ila sijui kama watakubali kuturuhusu kuingia. Mimi nafikiri kuwa tunatakiwa kuharibu mfumo wa CCTV kama tulazimu kufanya hivyo, but inaweka kwamba kile chumba kitatupa majibu ya mahitaji yetu. Jasmine aliunga mkono hoja ya Roberto, lakini akatoa maoni yake yaliyopingana na Roberto. Waliwasili Zekemo Hotel na kuingia kwenye vyumba vyao, na baada ya kuoga walikutana restroom na kuanza kujadiliana kwa namna gani walianze zoezi lao, kwani muda huo tayari ilikuwa ni magharibi. Baada ya majadiliano hayo ndipo walipokubaliana kwa Roberto na Jasmine waende kwenye chumba cha Dorin, huku Jacqueline, Jasmine na Titiana wao waelekee restaurant kusoma mchezo kwa kila sura itakayokuwa mle ndani. Walitawanyika na kuelekea sehemu zao walizokubaliana, na baada ya kufungua mlango wa chumba namba 107 kwa kutumia funguo alizochukua kwa Dorin ambaye tayari ni marehemu na kuingia ndani humo moja kwa moja, walianza kukikagua chumba kile. Wakiwa wanakikagua kuna utofauti ambao waliuona mle ndani. Kwanza kitandani kulikuwa na laptop ambayo inaonyesha kuna mtu alikuwa akiitumia. Pia ndani ya kabati kulikuwa na kimkoba cha kike ambacho baada ya kukagua alipata hofu kidogo kama ni cha Dolly au kuna mtu mwingine ndani ya chumba hicho. Jasmine, tutoke humu ndani haraka, nahisi kwamba kuna mtu yuko humu ndani ya chumba. Kutokana na mazingira ninayoona hapa, kama sikosei anaweza kuwa katoka nje kwa muda. Jasmine hakumjibu kitu zaidi, alimpa ishara ya kuikagua chumba kwanza kabla ya kutoka. Ndipo Roberto aliingia mariwatoni huku Jasmine akiangalia uvunguni na maeneo mengine ambayo alihisi anaweza kuona chochote, lakini wote Hawakuona chochote, hivyo waliamua kutoka zao. Hapa tunatakiwa kubana sehemu tuchunguze ni nani aliyekuwemo ndani, Jasmine alimwambia Roberto kwa kiufunga mlango. Ni kweli, lakini pia ngoja nimpigie simu Jacqueline kumtaka wachunguzi watu walioko restaurant, Roberto alimjibu Jasmine. Okay, fanya hivyo na mimi ngoja nikaifanye kazi yangu kwa mhudumu wa mapokezi. Basi kila mmoja alifanya shughuli yake na muda huo huku Robert akimpigia simu Jacqueline. Dada Jacqueline, chumba namba 107 kuna mtu alikuwa mle ndani na nahisi katoka mara moja hivi. Hebu jaribu kuwachunguza watu waliopo humo ambako mlipo nyinyi. Hebu ngoja kwanza Roberto, nitakupigia simu sasa hivi. Jacqueline alimkatisha Roberto baada ya kumwona dada mmoja ambaye alikuwa anakunywa juisi, lakini baada ya kutazamana na Jacqueline, dada huyo aliinuka na kutoka haraka nje ya hoteli na kuingia kwenye taksi ambayo Jacqueline aliiona, naye alikimbilia gari lao na kuanza kuifuata ile taksi. Na kwa kuwa giza lilikuwa limeanza kushika kasi, haikuwa rahisi kwa watu waliokuwa ndani ya taksi ile kujua kama nyuma yao kuna gari inayofuatilia. Taksi ile ilitembea kwa kutoka nje ya mji kuelekea sehemu moja ambayo ni kama kijiji fulani hivi, na huko gari iliingia ndani ya jengo moja lilionekana si la mtu wa mashaka, kwani lilikuwa ni la kisasa zaidi. Na baada ya kufika, dada yule alishuka na kumlipa ujira wake na kisha akaingia zake ndani na geti likafungwa na ile taksi ikageuka na kuanza kurudi. Jacqueline akapiga hesabu akaona hakuna jinsi zaidi ya kumsimamisha dereva taksi huyo, hivyo akashuka na kupiga mkono. Bila shaka gari ilisimama. Kabla dereva hajajua ashuke au ashushe kioo na aongee na msimamishaji, akashtukia tu mtu kashaingia ndani ya gari lake. Habari yako mpambanaji? Jacqueline alianza kwa kumsalimu dereva huyo. Nzuri dadangu, lakini mimi sio mpambanaji. Ah, hujanielewa maana yangu. Mpambanaji ni yote yule anayepigania haki yake, iwe ni chakula, uchumi au chochote kwa njia halali na au sio halali pia. Okay, hapo mimi niko wapi? Unataka kuniambia kuwa wewe kupitia hii taxi huingizi chochote? Jacqueline alimtupia swali dereva huyo ambaye alionekana kuwa na mashaka hivi. Naingiza. Sasa hiyo ni nini? Okay, tuachane nayo. Haya, naomba nikusaidie dadangu. Dereva huyo alimkatisha Jacqueline ambapo alitaka kumsaidia. Uweze kunisaidia wewe, tatizo langu. He, sasa kama siwezi kukusaidia kwa nini umenisimamisha? Dereva huyo aliongea kwa kufoka kidogo kutokana na maneno ya kuuzia Jacqueline. Unaongea sana eh? Jacqueline aliongea hayo huku akiwa kaielekezea bastola yake sikioni mwa dereva taksi huyo ambaye baada ya kuona kitu cha baridi kikimgusa sikio lake alichanganyikiwa. Ah, dada yangu kwa utani na umekubua aisee. Unasemaje wewe? Naomba unisamehe dada yangu. Ah, naomba unisikilize vizuri. Mimi sio mtu wa kawaida hata kidogo. Ndio maana nimekufuata hapa bila wewe mwenyewe kujua. We unafanya kazi na wahalifu huku ukijidai kwamba ni dereva taxi, si ndio? Hapana dada, mimi ni dereva taxi kabisa. Kelele, yule mta huku ni nani na hii nyumba ni ya nani? Hapo ni moja ya nyumba ya tajiri mmoja mwanamke anayekimbiza kwa sasa hapa Namibia, anaitwa Nafiwe. Oh, unaweza kunikutanisha vizuri na huyu mfanyabiashara au kanipa mawasiliano yake? Jacqueline alimuuliza dereva huyo. Huwezi kuonana na huyu tajiri kirahisi namna hiyo. Okay, vizuri. Naomba simu yako haraka sana. Dereva huyo alitoa simu yake na kumkabidhi Jacqueline ambaye alikagua, na baada ya kukutana majina ambayo aliyatilia mashaka aliweka mfukoni, kisha alimtaka ashuke garini huku yeye akifanya hivyo baada ya kushuka. Haya, changanya miguu haraka sana. Kusikia hivyo dereva hakutaka kupoteza muda, alianza mbio, japo haikuwa bahati kwake kwani Jacqueline alimtandika risasi ya mgongo na kisha akarudi ndani ya gari na kuipiga namba ya Jessica. Jessica, chukua bodaboda hapo, njoo eneo moja hapa, huku akimulika kama ataona utambulisho wote kwa eneo hilo, na ndipo alikiona kibao kilichoandikwa White Car Supermarket. Kuna kibao cha White Car Supermarket hapa. Pembeni yake utanikuta mimi hapa. Naam, turudi nyumbani kwa mzee Jerome. Baada ya kupigwa na upepo wa kutosha, Bi Elizabeth alipata nafuu na muda huu aliungana na familia yake sebreni kutaka kujua nini kilichomtokea Mustafa mpaka kutorudi nyumbani mpaka muda wote huo. Mwanetu, ulipatwa na nini mpaka hukutoonekana kwa kipindi chote hiki? Mzee Jerome alimuuliza mtoto wake kwa niaba ya mke wake Victor. Ni kweli kabisa kaka, tuambie maana kuna kutokuelewana humu ndani. Victor alishindilia msumali kwenye swali la baba yao.
Baba na mama pamoja na mdogo wangu Victor niweze kumshukuru aliye juu kwa kuniweka hai mpaka leo hii. Lakini kiufupi ni kwamba nilitekwa na watu ambao wanawatafuta kina Jacqueline. Umeona mume wangu? Si nilisema? Si nilisema? Yako wapi sasa? Mke wangu hebu subiri amalize kwanza, hayo mengine ya nini? Mzee Jerome aliamua kumkatisha mke wake baada ya kuona anaingiza vitu vingine kabisa. Mwanangu, endelea, ikawaje? Mzee Jerome alimtaka Mustafa aendelee kusimulia mkasa wake. Hivyo baada ya yule ambaye aliniteka akiwa kama mteja wetu pale dukani kwetu, alikwenda kunipeleka kwenye nyumba moja hivi ambayo ilikuwa ni kama sehemu ya kuhifadhia vyuma chakavu. Alinifungia kwenye chumba kimoja na humu kulikuwa na kila aina ya uchafu. Huku kila siku asubuhi na jioni nikitandikwa bakora za maana, huku maji yenye barafu nikimwagiwa mwilini mwangu. Na aliniambia kuwa nikiwapa ushirikiano wa kutaja uliko we baba na wakina Jacqueline ndipo ambapo wataniachia. Lakini kwa upande wangu sikuwa tayari kueleza hayo, nilikuwa tayari kupoteza maisha baba. Kuna kipindi walikuja watu wengine, hasa dada mmoja hivi ambaye sura yake si ngeni sana, ambaye alikuwa akinipiga sana huku akiwaonesha vidonda alivyokuwa navyo mgongoni bwana Mustafa, kitu ambacho kilinifanya nizidi kupoteza matumaini ya kuishi. Pole sana mwanangu, yaani nilikuwa tayari kufa kuliko kuyataja mashetani. Bi Elizabeth aliendelea kuonesha chuki ya wazi kwa kina Jacqueline. Mama, hebu tulia basi, mbona hivyo? Victor aliona mama yake kazidi akaamua kumtuliza. Mama, kuna nini? Mbona naona kama kuna kitu ambacho kipo moyoni mwako? Mustafa alimuuliza mama yake. Hana lolote mama yako. Unafiki tu na roho mbaya imemjaa hapo. Mzee Jerome alimjibia kitu kilichomfanya asimame na kuondoka zake kuelekea chumbani kwake. Okay, hivyo baada ya kuona kama hakuna mafanikio kwenye kunibana, waliamua kubadilisha eneo la kunitunza na bila shaka waliamua kutafuta sehemu ambayo hata wakiniua hawatapata tabu kunificha. Lakini huwezi amini ukuu wa Mungu ulionekana pale, kwani hata walikotokea sijui wakanisaidia na kisha wakanileta mpaka hapo nje, kisha wao wakaondoka zao, na nilipojaribu kuwataka waingie ndani walikataa kuondoka zao. Ah, pole sana Mungu kwa tuliofanyiwa. Kikubwa ni Mungu akuokoa kupitia kwa hao waliokuokoa, ila hujasema ni wakina nani. Mzee Jerome alimpa pole na kisha kumtaka wataji ni wakina nani waliomuokoa. Si wengine bali ni wakina Jacqueline. Unasemaje Mustafa? Wakina Jacqueline ndio waliokuokoa? Au umechanganyikiwa? Mzee Jerome hakuamini alichokisikia. Ndio hivyo baba, kwani hamjui kama wako hapa mjini? Mustafa alimtupia swali baba yake. Acha tu mwanangu, wala tusijui nisemee juu ya hawa mabinti ambao mama yao hata kuwasikia hataki kabisa. Mzee Jerome aliamua kumfafanulia Mustafa. Wamekosa nini mpaka wachukie hivyo? Ah, tuachane na kikubwa umerudi, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hili la mama yako embu tuachane nalo, watamalizana wenyewe. Mzee Jerome aliinuka na kumfuata mke wake ndani, huku Mustafa na Victor wakibaki sebuleni kucheza games. Unawafahamu aliomuokoa mwanao? Mzee Jerome alimuuliza Bi Elizabeth baada ya kumkuta chumbani akiwa ananyosha nguo zao. Hata nikijua itasaidia kwa upande wangu. Kikubwa mwanao karudi salama na shukuru. Bi Elizabeth alijibu bila kumtazama usoni akiwa busy na nguo zake. Ila mke wangu una roho mbaya sana wewe. Maneno gani hayo sasa? Na siku utakayokuja kujua maadui zako ndio waliomuokoa mwanao, sijui atasema nini wewe. Mzee Jerome Wisto aliongea hayo huku akiinuka na kutoka nje ya chumba hicho baada ya kuona hakuna ushirikiano wote baina yake yeye na mke wake. Sasa unakwenda wapi mangu? Si uniambie ni wakina nani hao? Bi Elizabeth alimkimbilia mume wake na kumshika mkono kumzuia kuendelea na safari, akimtaka arejee chumbani amwambie ni wakina nani hao waliomuokoa Mustafa. Lakini mzee Jerome Wisto hakuwa tayari kurejea tena chumbani, badala yake alimwambia kuwa mtoto wake atamwambia yeye anataka kapunge upepo nje, kitendo kilichomfanya Bi Elizabeth kuishiwa na pozi na kurejea chumbani akiwa anajisugua vidole vya mikono, huku macho yakiwa kwa mume wake aliyekuwa akiendelea kutoka akidhani kwamba atabadili mawazo. Taarifa za kupatikana kwa miili ya Dori na dereva wake vichakani, ukiunganisha na tukio la mlinzi wake kupigwa na kumwagiwa mchanga machoni, vilimchanganya zaidi Madam Nafiu kiasi kwamba siku ya leo hakutaka kutoka kabisa nyumbani kwake. Ina maana ili kundi lisilo na jina limeshajua uwepo wetu kwenye misheni yao? Na kama si wao ni wakina nani hawa? Dogo Dori ndiye aliyekuwa na majibu yote ya hawa watu, na kama sio wao kwa nini wamemuokoa yule kijana ambaye ilikuwa ndio target yetu ya kuwanasa? Madam Nafiu alikuwa akijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu baada ya kusikia kuwa kuna gari imepatikana karibu na eneo ambalo gari lao lilikuwa limeshashambuliwa.
Alikata mafunda kadhaa ya maji huku akitembea tembea sebuleni kwake. Madam, inakuwaje sasa? Tom alimuuliza baada ya kumkuta akihesabu hatua kama vile anahakiki ukubwa wa sebule yake ambayo siku zote huitumia yeye mwenyewe. Kuhusu nini Tom? Alimuuliza naye kama vile hakumsikia mwanzo. Unauliza nini tena? Kwani tulikuwa tunapitia taarifa gani kabla? Si ilikuwa ni taarifa ya kuokotwa kwa miili ya watu wetu kule polini? Madam Nafiwe alimjibu akiketi kitini. Na ndio maana nikakuuliza iwapo kama kuna mpango mpya umeufikiria wa kuwakabili maadui. Ah, sio siri Tom, najua nini? Kazini niliona kwamba ni ndogo sana ukilinganisha na vigongo ambavyo nimewahi kukutana navyo. Lakini kitendo cha kuwa kwa Doreen ni dalili mbaya sana, kwani kwa uimara wa Doreen lakini kadhibitiwa, ujue kwamba tuna kazi kubwa sana. Nafiwe aliongea akiwa kasimama tena na kusogea mpaka dirishani ambako alikuwa sijui anaangalia nini nje. Wale wadada ni moto mbaya sana madam. Ukiona Santana na jeuri yake yote kapaki na kuamua kukodi jeshi jingine, ujue sio mchezo. Tom ndo alizidi kumchanganya kabisa Nafiwe. Kwa kalio unataka nikate tamaa? Nafiwe alimsogelea karibu Tom na kumuuliza swali la kibabe. Simaanishi hivyo, bali ninachokitaka ni kujua tunaanzia wapi, maana mpaka sasa maadui wametotea na kupeleka watu wetu watatu kupoteza maisha huku wao wakipoteza wawili tu, tena kwa familia moja. Yaani hapa ni 3-2. Tom aliendelea kumwelewesha Madam Nafiwe ambaye moja wala mbili zilikuwa hazikai. Tom, nimepata wazo hapa. Hebu tumsubiri kwanza Snati, si unajua kama tulimtuma kule hotelini akachunguza chumba cha Doreen kuona kama kuna anaweza kupata chochote kile ambacho kiliachwa na marehemu kinachoweza kutusaidia kwenye zoezi letu. Nafiwe alimwambia Tom asubiri taarifa ya Asnat inaweza kuwasaidia. Wakiwa kwenye majadiliano, mara simu ya Asnat iliingia kwa Nafiwe aliipokea. Asnati, kuna mpya yote ambayo umeipata huko? Madam hakusubiri mahubiri yaanze, yeye alitaka kupata taarifa tu. Madam, hali ni tete sana. Maadui zetu wameshatapakaa kila sehemu. Kwani ukirusha tu hatua huko nyuma yako. Hivi ninavyokupigia simu tu kwa hapa nje ya ofisi kuna mwili wa dereva taxi ambaye nimemtumia muda mchache uliopita, anachunguzwa na askari baada ya kukutwa hapa na huku wahusika wakiwa wametokomea na gari lake. Hii ni kali. Hivyo watu ni majini au ni watu wa kawaida? Kwa nini sasa? Mbona ishakuwa hatari? Kuna biashara kweli hapa? Mbona naona kama dalili za umauti mbele kabisa zinatujia? Madam Nafiwe anajikuta akiropoka tu baada ya kukutana taarifa za kuwa kwa dereva aliyetumiwa na shushishu wake Asnati. Lakini bosi, tumaini lipo, kwani wakati nikiwa pale The Game Hotel kuna dada mmoja hivi alikuwa anaongea na simu huku akinitazama sana, kitu ambacho kilinifanya niondoke haraka sana pale. Ndipo nilipochukua taksi ambayo dereva wake kauawa. Hivyo moja kwa moja nahisi kwamba yule dada anaweza kuwa ndiye mhusika. Asnati alimueleza Madam Nafiwe juu ya mtu ambaye alimuona hotelini kuwa huenda akawa ndiye aliyehusika na tukio hilo. Uliweza kuimaki sura yake ili tuingie mtaani kumtafuta, ikiwezekana tuanze mtego wetu pale pale hotelini? Sura yake sikuweza kuimaki kutokana na muda wenyewe, lakini kama ile eneo kalizoea basi tutamnasa tu. Na mimi bado sijaondoa vitu vyangu kwenye chumba cha marehemu Doreen, kwani nilikuwa sijamaliza shughuli yangu. Nilitoka pale mara moja tu kupata chochote. Si ndio nikakutana na mwanaharamu, ikabidi nimpoteze maboya asijue kwamba niko wapi, lakini alichokuwa makini kumbe alicheza na akili yangu. Sasa hilo eneo halikuhusu, wachie polisi. Wewe sogea karibu na hoteli ili uweze kukutana na mtu ambaye mtasaidiana kulindana, au polisi umewaeleza kwamba huyo mtu ulikuwa naye wewe? Hapana, nifanye hivyo naumwa mimi? Wala hata hivyo, nimeshatoka hapo na ndio nilikuwa nakaribia kufika hotelini hapa. Basi nampa namba yako ili akifika hapo mtawasiliana, maana yeye si mwenyeji sana hapa mjini. Baada ya maongezi ya muda kidogo waliachana, na ndipo Madam Nafiwe alimgeukia Tom na kumweleza cha kufanya, kisha akamkabidhi namba ya simu, na bila kupoteza muda Tom aliondoka zake. Huko nyuma, baada ya Tom kuondoka tu, simu ya Madam Nafiwe iliita, lakini alipojaribu kuiangalia ile namba hakuona kitu zaidi ya unknown caller, ikabidi apokee hivyo hivyo. Nani mwenzangu? Alianza kukuuliza swali. Naongea na Nafiwe, kiongozi wa kundi la The Black Eyes. Wewe ni nani? Nafiwe alimuuliza tena mpigaji. Jibu swali langu, acha jeuri mwanamke. Sauti ile ya upande wa pili iliendelea kumtia pressure Madam Nafiwe. Ndio mimi, kuna nini na wewe ni nani? Ilibidi akubali kisha naye kumpiga maswali.
Utanifahamu tu mimi ni nani siku nikija kwako, kwani muda huu naongea na wewe niko mlangoni kwako hapa. Kusikia hivyo tu ni kama alishtuka hivi akatoka haraka kwenda getini huku akiangalia huku na kule kumwangalia aliyempigia simu yuko wapi. Na alipolifikia geti na kuchungulia kwanza kupitia matundu ya milango ya geti, lakini hakuona kitu, ikabidi afungue geti na kutoka nje. Baada ya kufika nje alishuhudia gari ikitimua vumbi kutoka eneo hilo. Ikabidi achukue simu na kutaka kupiga ile namba, lakini hakuweza kuiona, ikabidi arudi ndani kwa hasira na kubamiza geti. Ni nani huyo? Au tayari wameshapafahamu hapa? Hapana. Hakai mtu hapa, ngoja nitoke nikatembee kidogo. Washenzi hawa wasicheze na akili yangu mimi. Mimi ndo Nafiu Malkia wa the Black Eyes. Aliondoka zake mpaka mtaa wa pili, lakini akaona apaki gari pembeni ampigie simu Santana kumjulisha juu ya hii hali inayoendelea, asikae tu huko Brazil akijua mambo yanakwenda, kumbe hali ni tete. Mama la mama mwenyewe, niambie. Santana alipokea simu kwa mashamshamu yote akiwa hajui kwa nini kapigiwa. Nikwambie, huku mambo si mambo, wale watoto wa kike hawafai kabisa. Wamejitanua hao, ni kundi kubwa hatari, ni tofauti na ulivyokuwa unatarajia. Mpaka sasa wameshatafuna watu wangu watatu, wakati sisi tumetafuna wawili tu, tena wenyewe sio wao, ni wa kule hospitali, yani daktari na mtoto wake. Unasemaje kamanda wangu? Unamaanisha kwamba kazi imekushinda niingie mwenyewe kazini? Na vipi kati ya waliokufa na vijana wangu wamo? Kumbe una akili wewe. Yaani unauliza watu wako tu, si ndio? Sasa sikwambii, umenikwaza. Kifupi kazi haijanishinda hata kidogo. Ila ninachotaka ni wewe kuja huku tuunganishe nguvu. Mungu wangu. Yaani kwa unavyoongea tunashofika kwamba umeshakata tamaa. Nisamee kama nimekukwaza kwa kuuliza waliokufa kama ni watu wangu au wako. Please, niambie, nimefuta kauli ya mwanzo. Santa, ni hivi. Waliokufa mpaka sasa ni afisa mipango wetu Dorin. Kabla hajamaliza alikatishwa na Santana. Unasemaje Nafiwe? Susan kauawa? Usiniambie ndio tafadhali. Santana alichanganyikiwa baada ya kupata taarifa za kuuawa kwa Dorin ambaye ndo Susan. Nisikwambie vipi, tayari nishakupa taarifa Santa. Wengine ni dereva wake na Dorin pamoja na dereva taxi aliyekuwa akitumiwa na kipanga wetu mtaalamu wa IT Asnat. It is too much I say. Kama hali ndio hivyo basi tunatakiwa kufanya kitu. Ama sivyo atatukalia kichwani hao. Na ndio maana nikaona nikupigie simu nikujulishe bro. Nimekupata, ila endelee na michakato tutajua nini cha kufanya. Poa poa boss. Baada ya kumaliza kuongea na Santana alikata simu na kisha akaliwasha gari na kuondoka zake, lakini hesabu za kurudi nyumbani hakuwa nazo, akanyosha mguu. Uko wapi kiongozi wangu? Ile dada tumemuona tena hapa hapa lakini ametupotea, sijui kaingia wapi. Ulikuwa ni ujumbe ambao uliingia kutoka kwa Asnati ukijulisha Madam Nafiwe kuwa kamuona tena Jacqueline pale The Kemo Hotel, lakini hajafanikiwa kumuona kaelekea wapi. Msiondoke, endelee kumchunguza maeneo hayo, anaweza kuwa kajificha tu, na mimi niko njiani na kuja huko huko, tuungane kumsaka mshenzi mpaka kieleweke. Alimjibu baada ya kusoma ujumbe ule na kisha akaongeza kasi ili awe kufika huko. Kutokana na mwendo mkali aliyokuwa nao kuchanganya na mawazo ya shughuli iliyokuwa mbele yake, gari ilikwenda na kugonga kingo ya barabara na kuangukia mtaroni. Nini tena jamani, mbona nakutana na majanga tena mimi? Ash, mguu wangu ash. Akiwa anajichomoa kutoka kwenye gari ambayo ilikuwa imepondeka sana, show ya mbele ikiwa haitamaniki. Alijivuta mpaka akachomoka na kusogea pembeni ambako alikaa na kujifungua kitambaa kichwani ambacho alikitumia kujifutia damu iliyokuwa kwenye mguu wake wa kushoto pamoja na kidole cha mguu wake wa kulia vilivyokuwa vikibubujikwa na damu. Alijitahidi kuifuta na kisha akachana kipande cha kitambaa hicho na kujifuta kwenye magoti sehemu ambayo ilionekana kuchupuka zaidi. Alipomaliza aliinuka na kuondoka zake huku akiliacha gari lake lilokuwa halitamaniki kuliangalia tena. Kisha alitoa simu yake na kumpigia Asnat. Na kusikia madam, umefika? Hapana, nimepata hapa ajali karibia na daraja la kuchepuka kuja huko The Kemo, hivyo niko mdogo mdogo nikiwa na kuja huko. Basi tulia hapo hapo nikufuate, usije tuoneshe madonda yako hapo. Okay, basi fanya hivyo, utanikuta njiani nikiwa nakuja taratibu Asnat. Asnat alikata simu na kuchukua taksi haraka iliyokuwa imepaki pale nje na kumweleza dereva wa taksi hiyo ni wapi wanatakiwa kuelekea. Na baada ya kuelewana safari ilianza mara moja. Gari ilishika kasi na kuifuata njia ambayo alielekezwa dereva.
Lakini mambo yakawa tofauti, kwani baada ya kumfikia tu Nafiwe gari lilimfuata na kutaka kumgonga, ikabidi arukie pembeni kulikwepa, na bila kusimama lilishika kasi pasipo kupunguza kasi hata kidogo. We mkaka, huyo alitaka kumgonga ndio tunayemfuata, mbona pitiliza tena? Asnat aliuliza akiwa kashika kichwa chake baada ya kuona mwendo si wa kawaida, na dereva wa taksi alikuwa hamjibu chochote zaidi ya kuendelea kukanyaga mafuta tu. Usifanye chochote kile mrembo, kama unayapenda maisha yako, sijui umenielewa? Ilikuwa ni sauti nyororo na yenye kumaanisha kutokea siti ya nyuma ambayo ilimfikia vizuri Asnat, kitu cha baridi kikimgusa kisogoni. Kuna nini jamani, mbona sielewi? We kaka, si nilikwambia kwamba kuna mtu tunamfuata kapata ajali, mbona nakuwa hivi tena? Hakujali kama chuma kinacheza na kichwa chake, yeye aligeuka na kumuuliza dereva ambaye hakuwa na habari na yeye zaidi ya kupambana kupishana na miti iliyokuwa ikirudi nyuma na kufanya mpishano wa aina yake. Nimesema kimya na hutaki kufanya chochote kile mrembo. Kichwa kigumu nitakisambaza sasa hivi. Kwanza nipe simu yako haraka. Muda huo bastora ilikuwa ikisugua sugua kisogo cha Asnat na kumfanya kuogopa sana. Pasipo na ubishi wowote ule aliitikia kwa kichwa na kuitoa ile simu na kumkabidhi Jacqueline, kisha akamwamuru Roberto kuelekea kule kule kwa Gezra. Hivyo hakukuwa na majadiliano zaidi ya kuelekea huko. Kwa yeyote ambaye angelikutana na taksi kwa vyovyote vile angempa credit dereva huyu kutokana na mwendo wake, na wengine wangelikwenda mbali zaidi na kusema kwamba taksi imebeba magendo na ilikuwa inafukuzana na maskari wa kuzuia magendo. Shuka haraka mrembo, ulishindwa kutumia uzuri wako kufanya kazi ambayo ingekuletea heshima kwa jamii. Na iwapo ungeenda mbali zaidi ungeweza hata kugombea ulimbwende wa dunia, na bado tajiro lingelikuwa kwako, ila kwa kuwa ulichagua kufanya shughuli hii, ngoja basi tukuvishe taji la umauti ambalo hutolivua maishani. Pa, pa, pa. Ulikuwa ni mlio wa risasi mfululizo uliosambaratisha kichwa cha Asnat ambaye aliangukia uwanja ule ule ambao uliyachukua maisha ya mlinzi aliyetaka kupambana Roberto. Na baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, walipongezana kwa hatua aliyoifikia, kisha waliingia garini. Roberto, unafahamu kwamba kila hatua tunayoifikia tunakaribia ushindi? Ni kweli kabisa Jacqueline, na nina uhakika kwamba kwa mbinu hii watakufa kama kuku kama sio panya. Wakiwa wanaendelea kupongezana, mara simu ya Asnat iliita. Asnat, mbona kimya mpaka sasa, hujaondoka tu au kuna lolote ambalo umefanikiwa kuliona? Na pia ni kama mkosi vile, huwezi amini Asnat, kuna taksi imepita hapa kwa mwendo mbaya sana na alimanusura ni gongwe yani. Nafiwe alijiachia kifikiri kuwa anaongea na Asnat, kumbe simu ilikuwa sikioni mwa Jacqueline. Nafiwe, Nafiwe, Nafiwe. Huyo uliyefikiria kuwa ni Asnat umechelewa sana. Muda huu tayari anasalimiana Doreen huko kuzimu. Muda wewe kuitwa Nafwa na sio Nafiwe wala Nafiwa umewadia. Jiandae. Mimi ndo kubwa la maadui. Alikata simu na kuitupa pale pale karibu na ulipo mwili wa Asnat na kumtaka Roberto aendeshe gari waondoke eneo hilo. Tukikaribia makazi ya watu, simamisha gari, tutalitekeza hapo kisha tutatembea mpaka tupate usafiri wa kukodi. Sawa sawa Jacqueline, Roberto alijibu na kukanyaga mafuta kuelekea mjini. Waliwasili karibia na makazi, wakasimama pembeni ya barabara na kushuka garini na kuliacha hapo, kwa kuwa lilikuwa ni gari la dereva aliyeuawa na Jacqueline wakati akiwa anampeleka Asnat ofisini kwao. Wakaona kuwa kazi yake imekwisha, wakaondoka eneo hilo, huku Jacqueline akitoa simu yake na kumpigia Jasmine awafuate hapo walipo, kwa kuwa walikuwa mbali kidogo na hoteli. Kwa muda huo baridi lilikuwa limekolea, hivyo ikawafanya waanze kupasha kwa kukimbia mdogo mdogo ili kupunguza baridi. Unajua nilipuzia kuchukua koti muda ule, sasa muziki nimeanza kuona. Jacqueline alishindwa kuvumilia ile hali, ikabidi aongee tu, na kwa kuwa Roberto naye ilikuwa hivyo hivyo, ikabidi wawe wanakimbia kidogo wanatembea kidogo. Yeye walikwenda nayo mpaka pale alipokutana Jasmine, Jessica pamoja na Titiana. Vipi, kwema huko hotelini? Jacqueline aliuliza mara tu baada ya kuingia garini. Hakuna chochote kile. Tulipatwa na hofu baada ya kuona kwamba kimya hamtupi taarifa kinachoendelea. Jessica alimjibu na kuelezea hisia zake. Acheni kabisa watu wangu. Kwani ilikuwa ni game ya kibabe, kwani tuliamua kufanya umafia bila hata kuangalia kwamba kuna nani anatuangalia. Lakini yote kwa yote tumefunga ukurasa huu na kwa sasa tunaangalia ukurasa unaofuata. Roberto aliwajibu huku meno yote yako nje kuashiria ushindi kwenye vita ambayo alitoka kupambana.
Na zaidi ni triki ambayo aliamua kuitumia kuegesha pale hotelini kama driver taxi, huku Jacqueline akiwa siti ya nyuma. Niwachekeshe sasa, tukiwa tuko pale kuna wateja walikuwa wanakuja kutaka usafiri. Roberto sio kujiumauma kule. Ashukuru nilikuwepo, ikawa ndio kisingizio kwamba sorry na mteja tayari. Mimi sio kucheka kule jamani. Jacqueline aliamua kuwachekesha wenzake ndani ya gari wakiwa wanarejea hotelini. Sasa jamani, ningefanya nini wakati kazi yenu niliibaka tu? Nilifanyaga wapi mimi kazi? Roberto alijibu baada ya kuona Jacqueline amemgeuza ajenda. Jamani, mwenzenu na wazo kidogo japo ni usiku. Roberto aliwaambia wenzake juu ya kile alichokuwa anakiwaza peke yake. Jambo gani hilo tena? Jasmine alimuuliza. Unajua muda huu tungeelekea nyumbani kwa mzee Jerome Wisto tukamfanyia surprise. Ishi hapo hapo Roberto. Twende ili nini kitokee? Wao si wametuona kwamba si ndio ugonjwa na mlipuko? Haina haja, kikubwa sisi tumemrudisha mtoto wao tu inatosha. Jacqueline aliweka mgomo bila kuepesha macho. Sisi wote ni wahanga tu na naweza sema kwamba sisi ni mayatima, na baada ya kuungana tulikubaliana kuishi maisha yenye furaha. Hebu tuende kwao tukaoneshe kwamba sisi watu wa type yao. Na kingine gari letu liko kule, tunataka kulichukua na kurudisha ile ambayo tumelikodi. Jasmine alionyesha kutofautiana na Jacqueline juu ya kukataa kwenda kwa mzee Jerome Wisto eti kwa sababu wamewakosea. Akaona wala sio poa, wao waende tu akafanya yao, mengine atajulikana huko huko. Hivyo alikubaliana na kwenda huko, lakini walienda kwanza hotelini kuchukua majaketi na maski ili waingie pale wakiwa na sura za kazi, ili muda wote ule ikitokea ishu basi waingie kazini. Baada ya kufika hotelini, kila lilotakiwa kufanyika hapo lilifanyika na kila mmoja alitoka akiwa kamili na aliingia kwenye gari na safari ikaanza, huku stori za hapa na pale kuhusiana na changamoto walizokutana nazo toka wafike Namibia. Lakini kwenye side mirror ya Jasmine aliyekuwa akiendesha gari wakati huo aliweza kuiona gari ikija kwa kasi nyuma yao na hivyo kumfanya kupunguza mwendo kama vile amegundua tatizo kwenye gari. Hivyo alipunguza mwendo kabisa na kusimama. Wakati akifanya hivyo hakuweza kumweleza yote mle ndani ya gari, alitaka ajiridhishe kwanza. Na baada ya kushuka alizunguka gari akawa anaicheki ile gari ambayo nayo ilipokaribia ilipunguza mwendo, lakini baada ya taa kumulika mbele na kubaini kwamba kuna mtu kaegemea gari, aliongeza mwendo na kuwapita kwa kasi. Jasmine aliangalia akagundua plani yao ni ipi, kwani kwa mbele kulikuwa na majengo mengi mengi tu yenye vichochoro vya kutosha. Hivyo akaona aingie kwenye gari na kuwadokeza wenzake juu ya alichokishtukia. Umejuaje kama ninafuatiliwa Jasmine? Roberto aliuliza. Nimechezwa na machali tu kwenye hili gari ambayo imetupita kwa kasi muda huu. Kama ndo hivyo tunafanyaje sasa? Akauliza Jessica. Mimi nafikiri tugeuze ili tuwachole kwanza, au mnasemaje? Jasmine aliwaeleza anachokifikiria. Hapana Jasmine, tukifanya hivyo atajua kwamba tumeshashtukia. Cha kufanya sisi tuendelee na safari, lakini tukifika mbele tu tunabadili njia, maana kama wanatufuatilia sisi lazima watakuwa wamepaki mbele tu wanatusubiri. Roberto alipendekeza safari iendelee, na hivyo hakukuwa la kujadili, ikabidi Roberto mwenyewe aukalie usukani na kusonga mbele. Angalia kule gari pale, ni yenyewe kabisa, na kwa kuwa eneo hili halina magari muda huu na pale sio sehemu ya kuegesha magari, lenyewe linafanya nini? Jasmine aliwaonesha kwa kidole. Hapo Roberto, punguza mwendo, nenda polepole kwanza. Tukipita hapa utaongeza mwendo, kisha kwa mbele utajua tufanye nini tumkabili adui. Jacqueline alimueleza Roberto ambaye aliitikia kwa kichwa. Walisonga mbele kwa mwendo wa polepole, na baada ya kufika barabara ya mchepuko inayokwenda madukani na ile inayokwenda kwa mzee Jerome Wisto, hapo Roberto akaingia kuelekea madukani na kuongeza mwendo, ambapo mpaka Jessica alipiga kelele kuomba mwendo upungue, lakini haikuwa hivyo. Alichokifanya ni kukata kona kwenye kichochoro kilichokuwa karibu na barabara, kisha akapaki na bila kuongea chochote alishuka haraka na bastola ikiwa mkononi. Wakina Jacqueline nao walifanya hivyo hivyo, na baada ya muda ile gari ilikuja njia ile ile na kupita kwa kasi. Bila shaka hawakuiona gari ya kina Jacqueline ilipopaki, na hapo bila kupoteza muda waliingia kwenye gari na kurudi nyuma haraka kabla ile gari haijageuza. Kama bahati vile, mpaka wanaingia barabara inayokwenda kwa kina Mustafa hakukuwa na gari iliyokuwa nyuma yao. Roberto, huo mwendo hapana ise, unataka utumbo katike katike? Jasmine alimuuliza Roberto aliyekuwa akicheka tu mafuta yakiendelea kukanyagwa. Hivi sasa ni saa ngapi jamani saizi? Alichokifanya ni kubadilisha mada, badala ya kujibu swali yeye akauliza muda. Roberto, na makusudi sana wewe.
Yaani unaturusha roho juu juu na mwendo wako alafu eti unapuuza mada kwa swali lako la muda. Titiana aliona apigilie msumari wa rawama kwa mpenzi wake ambaye muda huo alikuwa akipiga honi getini kwa kina Mustafa. Hivi nyinyi mna utani sana? Kuna mwendo hapo aliotembea kweli? Jacqueline aliwauliza waliokuwa wakilalamikia mwendo. Waambie hao wanalialia kwa mwendo bibi harusi kabisa ule. Je, nikitembea mwendo wa mvusha magendo itakuwaje jamani? Roberto alivyosifiwa kapata pa kujipamba zaidi akiwa anashuka baada ya kuona hakuna dalili za geti kufunguliwa, hivyo akafuata kengere na kuibofya. Hivi inawezekana ni usiku sana eh? Yaani nyumba imepoa kiasi hiki? Titiana aliuliza kwa kiangalia saa yake ya mkononi. Ninyi hivi mnajua ni saa ngapi saizi? Aliwauliza wenzake. Hatujui Titi, tuambie. Jessica alimjibu kwa kimrukia mgongoni. Ni saa 8:15 hii. Mara geti lilifunguliwa kukiwa hakuna anayechungulia kutoka ndani. Ikabidi waingie huku Roberto akisalia kwa nje kuangalia usalama. Na alipojiridhisha kwamba hakuna mnyatiaji nyuma yao akaingia garini na kuliingiza ndani. Nyi watoto, ndio nini kutuvalia hivyo? Mzee Jarome aliuliza akitokea kwenye maua alikokuwa kajificha baada ya kufungua geti. We mzee, uking'atwa na wadudu huko? Jacqueline alimuuliza huku akikumbatiana na mzee Jarome. Naam, mambo yako hivyo. Mzee Jarome mzee wa watu hanaga kinyongo, mzee wa moyo safi na moyo mzuri. Timbwili na kindumbwendumbwe kitakuwa ni baada ya mabinti yao kuingia kule ndani kwa mama yake, yani bibia yule ambaye anaitwa Bi Elizabeth. Mambo yatakuwaje? Basi usikose kuungana naye mapema ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Mtunzi heshima kwake Bwana Sultani Uwezo ambaye ndo mtunzi wa simulizi bomba kweli kweli. Bila shaka una enjoy. Unaweza ukaipata kwa haraka kabisa ndani ya SMX mpaka mwisho sasa hivi, ukaenjoy na kuburudika huku tukiwa tunaanza simulizi nyingine, kwa sababu kutokea hapa Simulizi Mix inaisha moja, basi inavoisha nyingine na kwa inaanza. Tukutane katika sehemu ya 6 Nitakuua Mwenyewe.